Wananchi, kusubiri sasa basi kumekwisha. Hapa ni makao makuu ya klabu yetu Jangwani. Karibu ni kuonyeshe nini kinaendelea hivi sasa. Ukiachana na watu ambao wanakata tiketi kwa ajili ya Agosti 4, lipo jambo lingine ambalo umekuwa ukilisubiri kwa hamu kweli kweli. Humu ni katika duka la wananchi. Tayari mambo yanakwisha anza kunoga. Hapa yanawekwa maandalizi makubwa kweli kweli. Dadangu Rukia, nieleze sasa hivi kipi kinaendelea hapa? Naona unaanza kupanga panga vitu.
Hapa yani ndo naweka weka mambo vizuri kwa mzigo mpya.
Vitu vinawekwa sawa. Hizi za msimu uliopita unaziweka kwanza pembeni pale.
Hizi ziko kwenye punguzo elfu kumi na tano.
Zipo kwenye punguzo 15,000.
Sasa hapa unakuja ukaa mzigo mpya kabisa.
Mzigo mpya.
Yaani kitu cha mwaka huu ni hatari.
Kitu cha mwaka huu hatari.
Wai mapema dukani ujipatie bila longolongo.
Bila longolongo.
Yaani hapa mzigo mpya humu kote humu ndo unavyoona.
Hizi zote zinaondoka. Mwananchi, dada Rukia anaendelea na shughuli yake, sehemu ambayo zinakuja kukaa jezi mpya, lakini pia mwenyekiti yupo naye. Mwenyekiti, vipi ndugu yangu?
Shwari, kwema.
Hizi za punguzo hizi.
Hizi za punguzo bana zimeshuka bei, lakini kwa sababu leo tunazindua jezi na exclusive zitaanza kuuzwa makao makuu, kwa hiyo tunapunguza huo mzigo wa zamani ili tupate nafasi ya kuweka mzigo mpya.
Mzigo mpya.
Jezi za mwaka huu mimi nimeshauri kitu, kama itawezekana serikali ipitishe tu kwamba jezi za Yanga ziwe kama vitambulisho vya NIDA, yaani iwe sare ya taifa yaani kila mtu lazima awe nayo, kwa sababu ndio jezi yenye viwango zaidi barani Afrika.
Sare ya taifa.
Jezi ambayo ukivaa unaingia nayo popote, upo comfortable, jezi ya nyumbani, ya ugenini, jezi ya third kit, zote zimesimama. Kwa hiyo naomba serikali ikiwapendeza kwenye bunge lijalo wapitishe hii kwamba jezi za Yanga sasa zifanywe kama vitambulisho vya NIDA. Yaani kila Mtanzania anatakiwa awe nayo, sio ombi, ni lazima, kwa sababu tunataka nchi ipendeze. Na ndio kazi ambayo GSM ameizingatia safari hii. Quality ya jezi, designing, tumefikiria kuipendezesha nchi. Yaani kila mtu akivaa jezi ya Yanga amependeza. Kwa hiyo tunapunguza mzigo, tuweke mzigo mpya leo.
Tuendelee na tuna kauli ya kusema hatuna muda kuanzia sasa. Saa ngapi wananchi waje kuchukua jezi zao hapa?
Tena tumeiongezea sasa hivi hiyo. Tunasema jielezee huku unalia, hatuna muda. Yaani wakati unalia, una maumivu, ushavalishwa sanda, we jielezee huku unalia, wananchi hatuna muda.
Hatuna muda. Hatuna muda.
Usiku wa leo hapa tunapogeuza makao makuu ya club unakuwa usiku mchana. Yaani tunageuza usiku unakuwa mchana.
Mchana.
Mashabiki wetu kesho, yani kesho hata mtu akiamka asubuhi bana anataka kwenda kutembelea familia, kutembelea ndugu, anakwenda sehemu wapi, uvae jezi yako ya Yanga. Kwa hiyo tumesema hakuna kusubiri.
Jumapili kesho hata mtu akitaka kwenda kufanya ibada kesho.
Piga uzi wako wa Yanga. Hataki kuchelewa, hatuna muda. Usiku huu tunaangusha mzigo, jezi za viwango tunazindua na zinaanza kuuzwa hapa.
Hatuna muda.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia wanachama, mashabiki wa Young Africans ambao waliweka oda zao, leo mzigo utaanza kupewa, lakini ambao hamkuweka oda, njooni makao makuu. Hakuna sehemu nyingine kwa leo, ni hapa makao makuu. Njooni makao makuu hapa upate jezi yenyewe kwa haraka, ili kesho ukiamka asubuhi wewe unakuwa mwananchi wa kwanza umependeza. Tumekubaliana sio tu jezi, tunakwenda kuipendezesha nchi. Zingatia, hatuna muda.
Hatuna, sio tu jezi, hatuna muda.
Hatuna muda, na wewe unatakiwa ujielezee huku unalia.
Jieleze huko. Mwananchi, sisi hatuna muda. Njoo uchukue jezi hapa makao makuu leo na kesho, kabla jogoo hajawika asubuhi, unakuwa umekwisha pendeza. Hatuna muda mwananchi.